Kitu kingine kaka, mimi nishakuwa mkubwa. Sasa hivi mimi sio mtu wa kupangiwa sijui nifanye kazi fulani, sijui nifanye kazi fulani. Nishakuwa mkubwa. Sinafanya tu kazi mradi nipate pesa nimsaidie mama.
Huyo mama unayosema wewe huyo hata hana shida na hizo pesa zako za kujiuza. Wewe ungenifuata hata mimi basi, nashindaje kukupa hata mtaji mdogo wangu? Ukafanya biashara zako, kwa nini ukajizalilishe huko? Afu na huyu sijui dalali wenu anaitwa Chilemba. Kazi zake kupangisha na kuuza majumba, viwanja. Sasa ameamua mpaka kukuuzeni nyinyi.
Bana, alafu tusifuatiliane kwenye maisha. Mimi ndio nishachagua hiyo kazi na siiachi.
Wewe jibu hivyo kwenye huyu. Wewe sasa mmekuwa ndio mmeanza sasa kutuvunjia heshima hapa nyumbani. Familia mzima sasa hivi tunazalilika tu.
Nimekuwa kwenye mfumo nikitafuta
Hivi hawa. Unajua mimi shinda kukuelewa ni kwamba wewe unachukulia kama hizi kazi labda rahisi hivyo unafikiri au unaonaje? Kwa sababu kama mteja anakuja alafu wewe tena unaanza kuzingua, uko na maana gani?
Sasa yule katoa 150,000. 50,000 ya ofisi, 50,000 yako, 50,000 yako. Hata mimi pale ndio nafanya kazi. Nilitaka nikienda pale nipate chochote kitu.
Unajua wewe una matatizo. Chochote kitu shilingi 50,000 sio chochote kitu. Shilingi 50,000 ndio ile ya kulipia kile chumba pale. Ndio sababu ya mimi kutafuta kile chumba na kuweka pale. Shilingi 50,000 ndio hiyo nyingine sina baki mimi kulinda brand, ndio huu Chilemba na uona mimi. Wewe ungekuwa wewe kama wewe tu peke yako umekaa kwa mavikindu huko kijijini, wewe ungekuona nani? Yaani unajua wenyewe kuna muda nyewe mnaboa sana. Yaani mpaka mnakuwa mnakera. Mimi natumia nguvu kubwa kuwaleta hao wateja. Au unaona kama wanakuja tu. Eh? Hiyo michezo mimi sijaipenda. Yaani umenikwaza kabisa.
Niliona mwanga kwa mbali, kumbe ulikuwa moto. Nilifuata njia ya mkato, nikajikuta kwenye giza.
Nimekuwa kwenye mfumo nikitafuta
Soso,
Abe.
usema kweli nimeelewa sana show zako. Yaani unaonekana ni mtu ambaye kweli umefundwa nyumbani kwenu. Sina budi ya kusema asante kwa vile vitu ulionipa, na naweza nikasema labda wenzangu wanafaidi sana kwako. Nimekupenda sana. Ningetamani leo au kesho uwe mke wangu nikuweke ndani.
Jifunza kuwa maisha hayajengwi kwa njia za mkato. Kila hatua ya halali ina baraka kuliko haraka.
Nimekuwa kwenye mfumo nikitafuta maisha.
Wewe umevutiwaje na mwanamke ambaye anafanya kazi ya kujiuza?
Wewe ni mwanamke ambao unastahili kuwa na mwanaume atakayekupenda akawa na wewe muda wote, na ningetamani nikuweke ndani, wachane na hiyo kazi unaoifanya, na ningependa iwe hivyo.
Sawa, nitafikiria ombi lako, ila sitokujibu kwa sasa.
Nimebeba majeraha, leo naanza upya tena, nirudi kuwa mimi.
Njia ya mkato si mwisho wa safari, bado kuna nafasi ya kubadilika. Leo naacha yote nyuma.
Hapana, nitaenda kupewa kule ambapo umelipia.
Soso, hapana, usiseme hivyo. Mimi nimetoa kama zawadi tu, najua, ila nimekupa mimi kutoka moyoni, achana na ile kule.
Kila hela niliyoshika mikononi ilibeba maumivu moyoni.
Nikajifunza kuwa maisha hayajengwi kwa njia za mkato. Kila hatua ya halali ina baraka kuliko haraka.
Nimekuwa KwenyeMfumo nikitafuta maisha, lakini nimepoteza amani.
Mwanangu katika pita pita mwanangu nikikutana na dem fulani hivi mwanangu amazing, mnyama sio mnyama.
Acha basi.
Mwanangu.
Mtoto mpya yani.
Noma sana mwanangu, alafu white. Mtoto kapanda kama mwanangu mfupi fulani sio mfupi mwanangu, wa katikati sio katikati. Mnyama ule mwanangu.
Acha basi.
Kwanza mtiti unaanza, mtoto anaitwa Soso.
Marafiki walinieleza ni kawaida, pesa ikija shida zote huondoka,
Soso.
lakini kila usiku nilibaki,
Soso.
Kaka umechelewa. Soso sio mpya. Soso siku ya kwanza anaingia kazini. Sawa. Nikapewa, nikashika mkono, nikaondoka naye. Kimanchester ikafanya kazi kama kawaida. Na kuna ufundi, hiyo sikatai. Yule mtoto fundi. Nimeonyesha kutana na mafundi kibao, lakini yule pale kuna kiungo mmoja Liverpool anaitwa Dominic Szoboszlai. Ndo kama yule, yani ananyumbulika yule mtoto. Au pale Simba Sports kuna kiungo mmoja anaitwa Clatous Chota Chama. Oya, so poa. Mtoto kama yule, yule kweli hatari. Hapo mwenyewe nakupa big up, yule mtoto hatari.
Umeona yule mtoto anaitwa Soso? Yaani umepiga, wewe hujapiga. Mimi pale nimeelewa mzigo nataka niweke ndani. Yaani yule jinsi alivyo, hata kama anafanya hiyo biashara, lakini mimi nimeamua kuweka ndani.
Yaani hivyo vitu alivyokugea ndio vimekusababisha wewe sasa hivi unapagawa unasema umweke ndani. Shaki, ukontao uliokuwa nao, mademu ambao tushapiga. Sawa, ni demu mkali mzuri na nini, lakini demu mpaka anaingia kwenye ile biashara kaka. Aje au. Mbona kama unajichanganya au unatafuta tu ule kwamba washikaji wananyemelea mke wangu. Kwa sababu mimi mwenyewe sio kama nimelizika mechi kuishi hapo. Mimi pale kila nikinini ndo oda yangu na request. Umenielewa? Sasa wewe unapotea.
Nikujuze kitu kimoja. Wanawake wengi sana sasa hivi wanafanya kitu sio kwa kupenda, wanafanya kwa sababu ni hali ya uchumi inawabana. Kwa hiyo mimi nitakapomweka pale ndani, najua kila kitu atapata.
Kwa kuwa umeamua ndugu yangu, mimi acha niseme na bariki. Basi poa ndugu yangu, mimi nilikuwa nafuafua.
Fresh mwanangu. Kwa hiyo mwanangu mimi nakupa hiyo mwanangu.
Hamna noma. Lakini da, umepagawa vibaya kaka. Kweli wewe ambaye tunaenda bichi kidimbu ile namna gani? Jinsi gani?
siku nilibaki na maumivu, nikijiuliza nani atanisitiri. Niliona mwanga kwa mbali, kumbe ulikuwa.
Mimi naomba uniambie ukweli rafiki yangu. Una uhakika hii njia ni salama?
Salama? Hakuna pesa inayopatikana kiurahisi ikawa salama, ila inasaidia.
Na haujawahi kujutia?
Nikabeba ndoto moyoni bila hofu, lakini njia nilizopita zilinibadilisha.
Ukiwaza sana utakuwa maskini.
Nikapoteza amani niliyokuwa nayo.
Sawa.
Marafiki walinieleza ni kawaida, pesa ikija shida zote huondoka, lakini kila usiku nilibaki na maumivu.
Vipi, mbona kama umekuja kinyonge afu makasiriko kibao yani? Shida nini?
Sijaja kimakasiriko. Ila yote amesababisha watu wako.
Watu wangu kivipi? Na sijakuelewa.
Mara mwisho nakumbuka nilikuuliza kwamba watu wako hawana mzinguo kwenye kazi yao. Wanaambia wako fresh. Lakini mbona sasa jana kuna yule demu anaitwa Soso kanizingua kwenye kazi yake. Ulivyonielekeza nimekurushia vitu vyako Akaniambia tukutane sehemu fulani. Nimeenda ile sehemu demu kaja akazingua. Akaniambia umri wangu na nilivyo havifanani hata kidogo, yani hatuwezi kudate. Ndio nileta hapo mimi kuja kuchukua mzigo wangu mzee.
Yaani sio kama nikurudishie hela, ndio.
Of course.
Mimi hapa sifanyi kazi ya kutoa hela. Ila kazi ninayofanya mimi hapa ni kuingiza hela. Sio unanielewa. Sasa bi maana kwa sababu ushakuja na malalamiko afu ushaongea sana afu na mimi sipendi mtu anayeongea sana. Mtu anakuja na makasiriko mimi sitaki. Fanya kitu kimoja, sawa? Mimi nakubadilishia saa hizi mali. Nachokifanya nakuletea mali nyingine. Kwa lako ile ile ulotoa. Sio unanielewa. Mimi mali zangu zikisharudi katika harakati zao, mimi nitakupigia simu. Afu nitakuelekeza wapi utokee ili mambo yafanyaje yawe sawa. Sio mnaelewa?
Sawa. Asizingue kama alivyozingua yule.
Shida wewe mwenyewe unaleta mizinguo. Yaani unajua dakika ya mwisho mwanaume jiongeze. Alafu mwanaume unajua mimi najiamini kwamba wewe gentleman unaweza kufanya chochote. Ushanielewa? Alafu mtoto wa kike anapofika sehemu, kwanza wewe mwenyewe kwanza mwanaume kwanza ndio kwanza ujikubali. Alafu uelewe nini unachokifanya. Shida ni kwamba hata kama umenunua mali lakini sikatai. Lakini sasa wewe unakuja ile namna gani? Mapenzi sio babe. Kuwa romantic basi hata mtoto mzuri anapokuona kwa kweli niko na beach boy. Sasa wewe unakuja mikazo na nini uongo. Hamna mtoto mzuri anapenda hivyo vitu basi.
Niliona mwanga kwa mbali, kumbe ulikuwa moto. Nilifuata njia ya mkato, nikajikuta kwenye giza.
Nimekuwa kwenye mfumo nikitafuta maisha, lakini nimepoteza amani ndani ya moyo wangu.
Kwenye mfumo nimebeba majeraha, leo naanza upya tena, nirudi kuwa mimi. Wengine waliniona nacheka.
Mambo
Poa, mzima.
kama unavyoniona. Wapi tena?
Naenda hapo kutafuta ulaji, si unajua?
Wewe tena kwa kudambua.
Wewe acha.
Haya, mimi nilikuwa na zurura zurura tu hapa.
Ehe, nimekumbuka. Hivi sasa mbona simuoni siku hizi?
Bado ana roho nyepesi.
Roho nyepesi? Hii kazi haihitaji roho nyepesi.
Ndio maana wengi wanaishia katikati.
Haya.
Nimekuwa kwenye mfumo nikitafuta maisha, lakini nimepoteza amani ndani ya moyo wangu.
Kwenye mfumo nimebeba majeraha, leo naanza upya tena, nirudi kuwa mimi.
Soso. Soso. Vipi? Mbona mtu mwenye mawazo? Una tatizo?
Wewe acha tu. Nimechoka sana.
Umechoka na nini?
Mimi nimeamua tu kuachana na hii issue kabisa.
Kila hela niliyoshika mikononi ilibeba maumivu moyoni.
Nikajifunza kuwa maisha hayajengwi kwa njia za mkato. Kila hatua ya halali ina baraka kuliko haraka.
Nimekuwa kwenye mfumo nikitafuta maisha, lakini nimepoteza amani ndani ya moyo wangu.
Kwenye mfumo nimebeba majeraha, leo naanza upya tena,